Mstari wa Mungu, utukufu wa Mungu tumerudisha kwa miungu. Angalia, unapoenda unapewa mafuta, ni sawasawa tu umeenda kwa mganga ukapewa ilizi.
Na
Unapoenda ukapewa maji, ni sawasawa tu umeenda kwa mganga ukapewa ilizi. Umeenda kwa mganga fulani, amekuambia, amekupa maelekezo fulani, nenda zungusha hivi, nenda kalale ilizi. Unapofanya hivyo, kwa nini tunaondoa utukufu wa Mungu wetu tukarudisha kwa miungu tena? Yesu aliyekufa msalabani ili tupokee uzima wa bure, uzima ambaye tununui, tumerudi kununua uzima wakati Yesu ameshalipa. Yesu ameshalipa uzima. Sasa hivi tunanunua tena kwa milioni 1. Unaenda unaambiwa leta milioni 1, unaambiwa lipia mafuta, unaambiwa lipia maji, unaambiwa lipia furuto, wakati uzima Yesu ametoa bure. Yesu wangu ninakusihi, Yesu warudishe watu wako. Watu hao ni watu walioibiwa.
mkweli mtumishi.
Haleluya, haleluya,
Amina Bwana, amina. Tusaidie Yesu, tusaidie Yesu.
haleluya. Ninaona uchungu katika hili, ninaona uchungu katika hili,
Kara rimo sakata.
ninaona uchungu sana. Utukufu tumemnyang'anya Mungu tena, utukufu wa Mungu, utukufu tumemnyang'anya Mungu. Tumerudishwa tena kutumikia Mungu bila sisi kujua. Sikiliza nikuambie, mtumishi wa Mungu, umerudi tena kuchukua ilizi. Ni watu wamebadilisha tu, ni waganga wamebadilika tu, ili kuwa njia ya kutuangamiza sisi. Waganga wamebadilika tu, badala ya kutoa ilizi wamebadilika kutoa maji, wamebadilika kutoa mafuta. Tunaenda tena kuabudu mafuta, alafu kesho unasema mafuta imenisaidia. Au akuambia hata mpe Yesu utukufu, anasema njooni leteni watu kwa mafuta, wakati agizo kuu linasema nendeni ulimwenguni mkawafanye watu wanafunzi wangu, mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa na watapata afya. Naamini nikiweka mkono wangu juu yako, hata nisipokuwekea, ukiamini ninachokuambia unapokea uzima bure, uzima ambaye sio ya kununuliwa. Yesu amelipa uzima bure, sio ya kununuliwa. Wewe umerudi kununua tena uzima ambaye Yesu ameleta bure. Nasema funguka, hebu funguka ufahamu, hebu funguka ufahamu, hebu funguka ufahamu. Mungu akusaidie leo. Watu wa Mererani, hebu tumgeukie Mungu, hebu tumgeukie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mererani ni hawa tu, ni watu wengi sana. Tumepiga mkutano hapa wiki nzima, siku 7. Ingekuwa basi tunamwabudu Mungu aliye hai, mimi ningejua kabisa usitaweza kubaki nyumbani. Kama kweli una roho wa Mungu,